Kwa muda mrefu sana. Nimepata kazi.
Kweli?
Kuna shirika ambalo lilikuwa linahitaji watu ili waweze kuwasaidia habari ya kazi, na nilienda nika apply huko. Ndio jana nimepata majibu kwamba ninahitajika niweze kwenda huko.
Umepata kazi wapi?
Nimepata kazi Marekani.
Wow. Usiniambie Tanzania bye bye.
Bai kabisa, tena hakuna muda mrefu. Hivi karibuni tu tunaondoka, kwa sababu nina wiki moja tu la kujiandaa niondoke.
Kwa hiyo usiniambie na mimi sasa hivi nitapanda ndege.
Jiandae kwa hilo. Jiandae kabisa.
Yaani mbona watanikoma? Natamani iwe hata kesho.
Hata usijali.
Ehe, niambie umepata kazi gani huko?
Mbozi, mimi nimepata kazi ya monchwali, kuosha maiti.
Mbwiga. Kuosha maiti?
Ndiyo Mbozi.
Yaani ina maana umekosa kazi hapa Tanzania mpaka uende Marekani ukaoshe maiti.
Mbozi, kwa nini na muda gani hapa Tanzania nimetafuta kazi nimekosa? We mwenyewe shahidi nilivyokuwa ninahangaika. Ndio sasa imetokea hivyo, kwa nini nisiende?
We hapana. Yaani ukaoshe maiti kabisa, unapanda ndege unaenda unarudi, kazi yenyewe ya kuosha maiti. Sio kweli.
Hatua moja inazalisha nyingine. Ngoja niende huko, huenda ikapatikana nyingine huko huko.
Ah, wewe hapana, sio kweli. Yaani ni bora ubaki hapa Tanzania uokote hata makopo. Lakini sio uniambie eti mtu yuko Marekani kazi yenyewe nani ya kuosha maiti monchwali. Baba hapana. Na kama unanipenda, yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, safari huna. Safari ya Marekani imeishia hapa. Kwa heri.
Mbozio. Mbozio.
Mashoga zangu mna habari. Nimekutana na Mama Juma pale njiani jana nilipokuwa naenda gengeni, akanikumbusha, akanidokeza kuhusu mchezo. Mnaonaje tukaingia jamani?
Bukubuku tu ndugu wangu.
Buku.
Mi niko tayari shoga yangu, maana mwezi ujao na jambo langu shoga yangu, kama unavyonijua. Navyopenda shughuli. Nataka nikatunze udugu wangu nionekane. Hivi unanielewa? Sijui unanielewa.
Nakujua shoga yangu, nakujua wewe tena.
Ha. Nina shughuli udugu.
Hivi nyie mchezo wa bukubuku, huyo mchezo mnaenda kutania. Bora tangechezesha 2,000 2.
Wewe uchukue majina mawili iwe 2000, kila siku unapeleka 2000.
Mimi naona hainitoshi hata majina mawili.
Dada, pale upangiwi. Ukiamua 5,000, yani bukubuku ziwe 5, majina hayo wewe uwezo wako tu. Kwa hiyo shoga yangu kama unataka kuingia hapo wewe ingia. Uwezo wako hapo upangiwi, sijui buku hapana. Wale vya chini kama sie tena. Buku tu.
Haya, wapo ngapi?
Na mimi hajaniambia kwa ngapi, kanidokeza tu hapa kama tunataka mchezo tukubaliane, tukitoka hapa twende kwa Mama Juma tukamuulize kama tunaingia.
Basi sawa, tuenda tukitoka hapa.
Hapo sawa. Mama Msosi vipi tena? Maana mwenzetu tangu tumeanza hizi mada za mchezo upo kimya, hata uchangii. Wewe utaki?
Ndugu wangu mchezo sichezi. Hapa nadaiwa na Muha.
Unaona na madeni huko.
Ndiyo madeni.
Shoga yangu buku si ikushinde udugu wangu, kwa siku unasuka vichwa vingapi?
Umezidi.
Majukumu shoga yangu. Hapa na mtoto anasoma shule, anatakiwa kupelekwa shule. Nadaiwa ada, kodi.
Kwani si hatuna watoto? Maana hata sisi wenyewe tuna familia. Ila mchezo lazima tucheze. Bukubuku tunayo shoga yangu na shino, na kati kila siku tunakaa hapo na tusuka.
Jamani, muacheni, labda hana. Akipata atakuja tu.
Kuwa nayo sio hana. Pameanza kuchangamka. Jamani tuachane na hayo. Mwenzenu si kuna nani nilipata bwana hilo nakwambia. Bwana lina hela.
Stori kama nimeanza kuzipenda vile.
Bwana ana hela. Yaani ninachokitaka mimi napewa dada.
Bwana wa maana.
Akapata dada bwana wa ukisikia bwana bwana mjini nzima, yani bwana bwana.
Pambe, ikawaje tena?
Uamini au?
Siamini kwa sababu nitambulisha.
Mbona kina nani pale niliwatambulisha? Shoga zangu mnisamee maana nilijisahau.
Watu na vicheko vyao mjini.
We.
Hapo nenda kwenye pointi.
Pointi inasema hivi, yule bwana akaenda Zanzibar, dada ninachokitaka nikipiga simu, Baby mguu. Mtonye huwa.
Ana dogo.
Hataki mambo mengi. Baby kichwa. Unataka bei gani mama? Ndugu yangu. Baby hiki. Amniulizi kilichonikuta.
Kama nakuona ulivyokuwa baby, kaika kukuta nini?
Bwana, mwisho wa picha sikarudi na mwanamke wa Kipemba hapa. Sina hamu. Dada siku naona kuja dada huyo. Sasa mbona nani wazungu tena nyumbani kwangu?
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Nifanye nini? Ikanishuka hili huyu.
Sikia nikwambie, usikubali kushindwa.
Dada sikiliza. Ile ndoa navunja. Yaani navunja. Yaani yule mzungu ajikute mzungu, mimi ndo navunja ile ndoa.
Tulia.
Yaani sikubali yule bwana jamani. Nyie anajua kutunza nyie.
Hebu tuliza pressure kwanza. Hebu sikia, usikubali kushindwa. Sikia. Yaani wewe huyo mzungu ndo anakutisha. Mpemba kitu gani? Wewe mtoto wa kibongo unajua kila kitu. Sikia nikuelekeze. Waganga wapo. Yule yani ni sifuri dakika hii. Mmeshamkorogea mambo ya bwana tulia, yule mzungu anamsahau. Kwani mzungu kitu gani wewe nayo jamini?
Shoga yangu, ulichofeli wewe ni kitu hiki kimoja, yaani kumwacha mwanaume aondoke mwenyewe Zanzibar. Yaani ungeondoka naye. Kwa nini umwache aondoke peke yake?
Shoga, nilijua basi atanikuta hayo na vile vijela hela mwenzenu.
Siku nyingine uanze kuomba ushauri kwanza, afu mambo mengine ndio yafuate.
Sasa je?
Hodi. Hodi. Ah, Shem. Habari.
Nani shemu wako? Mimi naitwa Cha Mtu Kimba. Alafu sikia yeye. Mwenye mtafuta hapa hayupo. Alafu unaonekana wewe church boy eh? Ha? Mimi napenda sister yangu atembee na watu wenye ndinga, pesa, magari. Unayemtafuta hapa hayupo, kama vipi tembea. Hapo sikia sister. Huyo mtu hakufai. Kama vipi? Tafuta wenye ndinga.
Mbozi, nimekuja kwako niombe ridhaa yako tu. Zimebaki siku 4, nahitajika niondoke niende kule nilikokwambia.
Mbwiga, tulizungumza nini mimi na wewe kuhusu huyo? Hakuna kuondoka. Kama mimi ni mwanamke wa maisha yako na ni mwanamke wa ndoto zako, basi hakuna kuondoka.
Nipange.
Oya. Gari za mafuta saizi imekuwa kipengele sana yani. Wamba wanapita lakini wanaleta miesho. Yaani mafuta yamekuwa ni adimu na ndo kazi ambayo tunaitegemea hapa town. Sasa sijui tutapiga mishe gani hapa mjini.
Kwamba hawataki kuuza ma?
Ndio.
Hizo ni changamoto za kazi. Na changamoto ikitokea ni lengo lake ni kutatua tu. Alinipigia nani? Shebi ya kukucheki?
Alinicheki lakini alileta mieyosho vile vile.
Mimi naambia nadumu kama mbili hivi. Nikamwambia basi mcheki kidogo. Basi nikupambana hivyo hivyo, maana hatuna namna. Maana ile yenyewe ndio unavyoiona kama hivi. Lakini sio shida sana. Nafikiri tukicheza na wale walinzi wale.
Sasa hivi.
Salama sister, vipi hali?
Poa. Shikamoo kaka.
Poa, basi ngoja mimi nijicheki.
Ah, unasema?
Vipi kuhusu ule mpira wa mafuta uko sehemu gani? Maana nimeutafuta sana.
Ah, utatoa lile tairi ambayo liko pale kwenye pembe, kwenye ile rim katikati pale.
Basi baridi.
Hamna noma.
Poa kaka.
Umcheki basi, pengine anaweza akawa na nani na maajabu. Vipi?
Safi. Pole na kazi kaka.
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda.
Ah, hivyo hivyo mapambano tu. Sijui
Kaka, mimi nimekuja kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani?
Shemeji yako amepata kazi Marekani.
Bingo hiyo. Kazi gani?
Kazi ya mochwari eti ya kuosha maiti.
La, haki wala. So eti mochwari. Sema mochwari. Hiyo bingo.
Kule kuna hela tofauti na huku. Na ingekuwa ni huku Bongoni, mimi ningekwambia hiyo sio issue. Maana kusema zile za kukadiria, lakini kama ni kule amwache. Mimi nina imani akienda akirudi mipango ile itakuwa sawa. Sasa kuna shida hapo?
Shida sio hela kaka. Sasa akishaenda huko mimi si atanisahau jamani.
Na bwana, hebu acha utoto bwana. Kama upo ndani ya moyo wake hata afanye nini hawezi kukusahau. Sasa yani hofu yako ni kuachwa tu au kusahaulika. Hata akiwa hapa hapa Dar es Salaam Bongo utasahaulika vile vile.
Lakini hata hapa Tanzania kazi sizipo. Kwani mpaka aende akafanye huko?
Nafikiri unajisahau sana mdogo wangu. Ni mara ngapi umekuja ukinilalamikia mimi, oh hana kazi, basi mpeleke hata huko kwenye kazi unazozifanya. Leo hii mtu amepata, ni miaka 4. Leo hii mtu amepata kazi, haya unaanza tena kupiga kelele, unataka muwe mna banana. Kwamba ukipiga simu tu sekunde huyu. Hebu mwache bwana akafanye kazi, wewe shida yako nini? Wewe unataka kuwa kama hivi watoto wadogo ama binti mabinti? Wewe umeshakuwa mtu mzima. Maamuzi yako yao yanatumia akili, kiutu uzima. Mwache mtu akafanye kazi. Kwani hajui anachokifanya?
Nilijua nitakuja hapa utanishauri ya msingi.
Kwa hiyo nimekushauri ujinga. Okay, mng'ang'anie. Abaki hapa hapa Bongo. Alafu sitaki kuja kusikia tena oh kaka sijui kamekwenda kamerudi hana kazi, sitaki. Mtu amepata kazi, hiyo ni neema ya Mungu. Mwache akapige kazi. Huwezi kujua. Sasa unataka wewe unang'ang'ania kama kupe? Hebu acha utoto bwana.
Nenda zangu bwana. Mtoka mbali. Wewe mimi ni shemeji yangu. Nafikiri unafahamu maisha tunaoishi na rafiki yako hapa. Lakini ndio umeshindwa kumshauri kweli kuhusu hiyo kazi yake aliyopata huko Marekani.
Tatizo shemu, wewe unakuwa huko nyuma sana. Unakuwa nyuma sana dunia jinsi inavyoenda. Mshikaji mimi alinifuata akanielekeza kwamba ana matatizo ya kupataji wa ajira. Kwa hiyo ni mambo yangu mimi ya mtandaoni nikachekecha hapa na pale, pale kati huku fresh nikapata kampuni moja hivi. Ndio mimi nikamuunganisha. Kwa hiyo kuhusu hiyo kazi mimi ndo chanzo.
Hapana, lakini mimi moyo wangu bado mzito sana.
Kwa nini?
Sasa akienda huko akipata mzungu akanisahau mimi.
Tatizo lako shemeji, wewe una wivu sana. Wewe unatanguliza wivu na kazi. Mwache mshikaji akapiga malundo yake. Kwa sababu akifika kule kati nini? Anajichekecha hapa na pale, hapa pale kati huku, anatengeneza mapesa. Siku moja nawe uko hapa, anakutumia nini na unapanda ndinga cha au anakusababishia unamiliki kitu cha ndinga, unatembelea matako. Wewe unasemaje?
Mimi hata sijafikiana nao bado.
Mruhusu mshikaji akapige hela. Wanatakiwa kufikiria kesho yako kwamba wewe utakuwa nani kesho. Umeshaelewa? Sasa ukilia wivu utakula wivu. Mtakula kutazamana. Mtakula kuangaliana. Mwache mshikaji akapige hela.
Hilo kwa upande wako liko sawa. Lakini wale wanapozama katika zile kazi wanakuaga wakatili wale. Unataka aje aniue mimi hapa? Au ndo unataka aje aniletee mzungu nizalilike?
Kuhusu swala zima la mzungu, hata akiwa hapa Bongo anapata mwanamke mwingine hapa hapa, anaishi naye na yeye anakusahau vile vile. Lakini mshikaji kwa jinsi ninavyomuelewa anakuelewa kinoma. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Hapana. Naomba ukakae na rafiki yako umshauri. Hili swala mimi kwangu haliwezekani.
Fresh, lakini na mimi nachokuambia tuliza akili yako afu fikiria maisha yako ya baadaye unataka kuwa nani na unataka utengeneze maisha yako yapi. Bongo yetu ajira ngumu.
Pamoja na hayo, lakini mimi bado.
Sawa. Ila mimi nilifikiri kwamba unanitia mambo mengine tofauti na haya, kumbe unanitia mambo kama haya. Ah, umenikata moyo. Ila fresh tutajua.
Usipate tabu Neema, uliyoyafanya sio mageni hapa duniani. Ikiwa
Shem. Odi Shem.
Bwana shemeji. Vipi?
Safi tu, shikamoo.
Hapa kwema?
Kwema tu za kwako.
Safi, karibu.
Asante sana.
Tupo bwana.
Nashukuru, naona unakula music kidogo.
Ah, tutafanyaje ndugu yangu, hali yenyewe ndio hivi hivi.
Sawa sawa.
Niambie.
Safi tu Shem. Shem, nimekuja nimeitika wito wako.
Yeah. Ah, nimekuita hapa kwa sababu hii moja tu.
Naam.
Alikuja hapa Mbozi akaniambia kila kitu juu ya safari yako.
Sawa sawa.
Na mimi nikaona isiwe sababu lazima nikuite ili tuweze kuzungumza kama wanaume.
Sawa sawa.
Mimi najua mdogo wangu anakupenda sana na yuko tayari kwa jambo lolote lile. Lakini hofu yangu ni kwamba ni pale utakapomsikiliza yeye. Kwa sababu tumeumbwa na wanaume. Mwanaume kaumbwa ni mtu wa kuchakarika. Tumeshanielewa? Na yeye anachoonesha hapo ni kukupenda na wivu ndani yake. Sasa kama utamsikiliza, ina maana utarudi kule miaka 4 iliyopita. Umehangaika sana kutafuta kazi, mwisho wa siku hakuna lolote. Sasa hii imetokea ni neema ya Mungu. Na ukiiacha neema huwa hairudi mara mbili shemeji.
Sasa.
Ikipita imepita, watachukuliwa watu wengine.
Sawa.
Na uzuri wa Marekani wanalipa vizuri.
Ni kweli kabisa.
Tofauti na huku kwetu. Sasa shida nini?
Sawa sawa Shem. Ninashukuru sana. Ninashukuru kama taarifa ulipata. Shem, zimebaki siku hizo 4, ninahitaji niweze kwenda huko. Na kama unavyosema kwamba alikuwa na wasiwasi na kwamba labda hata mimi alikuwa hataki kwamba niende. Nashukuru sana kwa kunitia moyo kwamba pia na wewe una support kwamba mimi niweze kwenda kule. Ila mwenzangu yeye alikuwa hahitaji, na ni moja kati ya kitu ambacho nimemwambia kwamba kwenda kwangu mimi kule, maana yeye anachukulia ile kazi niliyoipata sijui iko vipi. Kaambia kwenda kwangu kule kunaweza ikawa ni hatua ya kupata kitu kingine. Sasa sio kwamba nitafungamanishwa kwenye kazi hiyo hapa, hapana, ninaweza nikaja nikabadilisha, lakini kipindi hicho nina cha kuanzia.
Sawa.
Na kwenye hiyo hiyo ndio itanipelekea tukaweza kukamilisha mipango ambayo tulipanga ya harusi, ndoa, tunataka tufunge ndoa.
Nikutoe shaka.
Naam.
Wewe nenda. Utamkuta yuko safi kabisa. Mimi nitakusaidia kulinda.
Nitashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana.
Bwana shemeji, kapambane.
Asante sana.
Wanaume tumeumbwa kupambana.
Kupambana. Sawa.
Sio kukaa tu vijiweni kupiga story. Sio vizuri.
Niombe pia shehe.
Umekuta tikiti lenyewe limebaki kidogo bwana.
Hilo endelea tu, ninashukuru sana.
Haya bwana shemeji.
Haya bwana, Mungu akipenda, ngoja niendelee na maandalizi hapa.
Haya, karibu. Basi sawa.
Haya, asante.
Na unapokaribia kuondoka njoo tuzungumze zaidi.
Hamna shida. Nitakuona.
Basi sawa.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Ikiwa ni mapenzi bibie, wapo waliopendana kama kumbi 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 yo, wanapendana sana, hata wakati wa kutembea utawaona bibi mbele.
Oh, Mbwiga.
Ndio kaka.
Leo kinyonge sana mzee, shida nini?
Aisee. Kuna kitu tu kimoja kinaniumiza sana. Ila ujio wangu pia ni kukushukuru tu kwa kunitafutia kazi, na hatimaye sasa zimebaki siku 4 ninahitajika niondoke. Hilo la kwanza, lakini la pili bwana, mimi nina hatihati ya kutokwenda. Ninaweza nisiende. Unajua kipenzi changu hata hataki mimi niweze kuondoka. Anapinga vikali mimi nisiondoke. Anaweka vikwazo vingi sana mimi nisiondoke. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi kinanikosesha raha, kwa sababu mimi ninampenda. Ninampenda sana. Na yeye ninafahamu ananipenda sana. Nikiondoka, hali ya kuwa mbali mimi na yeye itaharibu mahusiano tuliyokuwa nao.
Sikiliza Mbwiga, yaani kwa mtazamo wako na kwa jinsi mimi ninavyokutazama na nilivyokuwa nakuchukulia, ni Kwa nakuchukulia kijana mmoja hivi mstaarabu, mwenye hekima, mwenye akili ya kufikiri vitu kwa usahihi na mwenye kufanya vitu kwa ustadi. Kumbe hamna lolote. Katika watu wajinga duniani, basi wameshika namba moja. Hivi unafikiri mimi ni muda gani ambao nimepoteza kukuhangaikia wewe? Hivi unafikiri kwa mfano hiyo nafasi ingetokea kwangu mimi, mimi ningekuwepo hapa? Hem, jifikirie ni watu wangapi wanatafuta nafasi kama hiyo? Ni watu wangapi wanatamani kukwea pipa? Afu unachagua mapenzi. Hivi utakula mapenzi?
Kaka, ndio maana mimi nimeanza kwa kukushukuru. Sio kwamba sijaona ulichonisaidia. Umenipigania nipate kazi, nimepata, ninashukuru. Ila hii ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu.
Acha kuwa na kichwa kigumu kaa kifuu cha nazi kaka. Changamsha akili, fanya akili yako kuwa mjongeo, isigande kama ziwa mgando. Si unaelewa? Huyo mwanamke ambaye wewe unayemsemea huyo mwanamke, hivi unawajua wanawake lakini wewe au unawaongelea wanawake? Unaweza ukaugua ndani huko kitandani na akakuomba hela ya matumizi.
Sasa kaka, mimi nifanyaje sasa? Yeye amenikatalia. Na yeye kumbuke ndio mwanamke wa ndoto zangu. Nifanye nini ili sasa mimi niweze kufanya kitu ambacho unahisi ni sahihi? Ni kipi sasa?
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Ukichagua njia ambayo mimi nimekutengenezea, basi mimi nitakuwa upande wako. Ila ukiendelea kuchagua mapenzi, mimi na wewe urafiki basi.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Naomba siku kadhaa za kuweza kufikiria jambo hili. Ila katika hizo siku pia ninaomba unisaidie kuongea naye yule ili kwamba anikubalie mimi niweze kwenda kwa ridhaa yake. Kwa sababu bila hivyo mimi sasa nitawezaje kwenda? Na ninampenda naye ananipenda, anaweza akachukua maamuzi magumu sana kama nitakuwa nimeondoka.
Hilo jambo liko kwako. Sina muda tena na wewe. Ila utakaporudi kwenye mstari wangu, mimi nitakuwa lazi kufanya chochote ambacho nakitaka.